Habari yako mwalimu?
Nzuri.
Salama.
Eh.
Baada ya training hii ya mwisho kuna mabadiliko yoyote katika kikosi chako kutokana na I mean, injury ama shida yoyote ambayo imetokea?
Karo, hatuna injury zaidi ya Vedastus Mwihambi, Samson Mwaituka, maybe waliokuwa hapo kwenye kikosi, lakini nafikiri kuna marejeo ya wachezaji wengine na naona wachezaji takriban watano sita wapo wamerejea kikosini, kwa ni kitu ambacho ni kizuri.
Mchezo dhidi ya KMC wakiwa nyumbani unakupa ugumu kiasi gani wewe kama mwalimu?
Ugumu upo kwa sababu unakuta timu ambayo iko nyumbani inakuwa lazima itumie energy kubwa kubakisha point kwa sababu anacheza katika mazingira na uwanja waliozoea. Lakini pia unaona beto ambayo tuko nayo ni ya timu za kule chini, kwa hiyo wanaamini wakitumia home advantage wanaweza kupata point tatu, kitu ambacho hata sisi wenyewe tunafikiri kwamba tunahitaji tuwekeze sana kwenye mechi hii kwa sababu ni mechi ya daraja la kwetu, si ndio? Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima tuweke effort kubwa kwenye mechi hii kusudi iweze kuturejesha mchezoni. Sasa ukiangalia hizo factor mbili kwamba mtu yuko nyumbani hahitaji kupoteza, anaiona kama mechi ndio ya kumtoa huko chini, alafu mwingine amepoteza kwa sister, si ndio? Alafu anatafuta kujikomboa at least apate morali pa kuanzia kabla ya mechi zinazofuata za nyumbani. Huo tu ni ugumu. Lakini nafikiri tumejiandaa kwenye ugumu na kufanya vizuri.
Alama 18, timu ikishinda itakuwa imeweka tofauti alama moja dhidi ambao wapo juu yenu. Kwa namna ambavyo ligi imekuwa ikienda na idadi ya michezo ambayo imebaki, unaona mkiepuka kucheza playoff?
Ya kesho huwezi kuyajua, muhimu ni kushinda mechi ambazo ziko mbele yako. Ukishashinda mechi mathalan, labda nikwambie katika mechi saba zilizosalia, ukishinda mechi tano sita, who knows, si ndio? Sababu gap sio kubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema hatutaepuka playoff, no, kitakuwa ni Kiswahili cha kuulizisheni. Wacha tushinde mechi by mechi, afu tutaona kile kitakachotokea. Idadi ya pointi ambazo tutakazozipata zitadetermine kwamba tuko katika position gani. Nao kutoka tu nazungumza lugha ambayo iko vile, maana yake ni kama unataka kumridhisha mtu, lakini reality ni kushinda mechi moja, kupata point tatu, mechi nyingine tena, kisha unakuwa unawaona wenzio wale walioko juu, je, wana drop? Kwa sababu unaweza kushinda pia watu wengine pia wanashinda, lakini tunategemea tutashinda, lakini kwa sababu kuna mechi za sisi kwa sisi, mtu akidrop maana yake tutatoka.
Naenda kwa hatima.
Yeah.
Kwa hali namna ambavyo ilivyo ya timu kwenye msimamo, dressing rooms, wachezaji wanaonekana wao wakiwa na hali gani zaidi?
Kuna wachezaji ambao wana ukomavu. So wachezaji ambao wana ukomavu kucheza kwenye pressure sio jambo gumu sana ukilinganisha na kikosi cha wachezaji vijana. Sasa ukiwaona wachezaji kama akina Jeremia Juma na Jumanne Fadhili, nafikiri wameshaishi kwenye pressure. So somehow zile nyuso zao kwa experience ambayo wako nayo inaweza isiwe ngumu sana kwetu sisi kuweza kwa sababu kuna muda wachezaji wanazungumza wao kwa wao, okay, tuko kwenye wakati mgumu, nini tufanye, si ndio? Kuna muda hata wanaweza wakasema basi mwalimu ametufundisha hivi, hebu tukafanya hivi kwa experience yetu. So ni msaada mkubwa kuwa na wachezaji kama kina Kongwe Sabato hao, unaona.